Nimekuja kumtembelea babangu wa kiroho Pastor Alex Julius Kazungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Mnaendeleaje?
Sisi twashukuru, tuko salama kabisa.
Amen, twashukuru nasi Mungu ni mwema.
Naam.
Mungu ni mwaminifu sana.
Vizuri. Tumesikia tetesi kuhusu hii injili itakayofanyika Baharini Primary. Labda ueleze waumini ama wananchi ama watazamaji wajue ni nini watatarajia pale ama ni nini kitaendelea pale.
Kwanza kabisa ni kweli tuko na mkutano wa injili pale Bahari Primary tarehe 16 hadi 19 mwezi huu, na ninachojua ni kwamba hatujajituma wenyewe, ni Mungu ametutuma. Kwa hivyo watu watapona na watu watarajie kitu kipya.
Amen.
Maandiko anasema nitatenda jambo jipya. Moto wa jana si moto wa leo. Kwa hivyo na imani kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaenda kufanya pale Bahari Primary na anaenda kumfanyia mwananchi wa Bahari Primary. Na leteni wagonjwa, leteni watoto walio na matatizo na shida, na imani kwamba watapona instantly pale pale. Yes.
Amen. Na kutakuwepo na labda uelezee waumini ama watazamaji Bahari Primary iko wapi, uwanja uko wapi, ndo wale ambao wako mbali wajue maelekezo ama directions, na pia utuambie watumbuizaji pale watakuwa ni akina nani na nini kitakuwa kinaendelea pale kwa jumla, Pastor.
Kwanza kabisa kabla kujibu juu ya watumbuizaji wa crusade hiyo, nianze kusema kwanza direction. Direction ya kufika kwa mkutano. Kwanza kabisa mkutano utakuwa karibu na kanisa letu, japo si karibu sana vile, lakini ni mahali kwa kutembea na mguu. Kingine katika hiyo barabara ya Mombasa Malindi, kuna sehemu utasema kwa Kazengo. Ukiwa umechukua gari kama uko upande wa Malindi au Kilifi, utasema ninashuka kwa Kazengo kabla ya Majengo, kwa Kazengo, kwa Kazengo. Na ukiwa unatoka sehemu za Mombasa, vile vile utafika Mtwapa, uvuke Majengo na useme unataka kwa Kazengo. Na ukisema unataka kwa Kazengo, ukishuka tu kwa Kazengo stage, basi kuna hiyo barabara inashuka chini hivi baharini. So utasema nataka Bahari Primary, nataka Bahari Primary. Ukishuka kwa Kazengo, ukishuka kwa Kazengo au Posta, ukisema nataka Bahari Primary School, unafikishwa mara moja, na crusade itakuwa imetangazwa kote huko. Kwa hivyo watu wote watakuwa wanajua kwamba hapo mahali kutakuwa na crusade. Kwa hivyo utafika pale, na kanisa yetu iko karibu na North Coast Beach Hotel. Kwa hivyo hizi sehemu za North Coast Beach Hotel. Kiupande wa watumbuizaji tutakuwa na wasanii wa nyimbo za Injili watukao pale Tanzania.
Naam.
Kutakuwa na Jembe la Yesu pale wa kutoka pale Tanzania na wengine wa kutoka pale Tanzania, na pia tutakuwa na wasanii wa hapa hapa Kenya, Simon Shafi na pamoja na Lois Dama aliyeimba Nzolole kwa Yesu.
Naam. Naam. Okay.
Watakuwa pale katika ule uwanja na wengine wengi. Kwa hivyo wewe fika tu na utaona kile ambacho Mungu atakuwa amekifanya pale, na katika lile jukwaa utaona vile ambavyo watu wamejipanga. Fika bila kukosa na Mungu atakukomboa na kukufungua. Ndio, ndio.
Sawa. Asante sana Pastor Alex. Tukutane Bahari Primary tarehe 16 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4. Leteni wagonjwa, leteni watu waje wamjue Mungu. Njooni kwa wingi sana, tuje tumjue Mungu pamoja, tuje tuabudu, tuje tushukuru, tuje tupate maombi na tuje tukombolewe. Asanteni sana.
La kuongezea hapo ni kwamba fika bila kukosa. Ukiingia kwa TikTok video zangu, kwa TikTok pale, utaona yale Mungu anayafanya. Ukisearch Pastor Alex Julius Kazungu, na pia crusade hiyo itakuwa live on YouTube. Ukisearch Pastor Alex Julius Kazungu, so utaona pale wasio na watoto wamepata watoto. Utaona pale waliokuwa hawatembei wametembea. Utaona wagonjwa waliokuwa hali mbaya wamefunguliwa. Kwa hivyo wewe njoo, leta wagonjwa, leta watoto walio na shida na matatizo, wale ambao wana shida ya kutembea, wale ambao wana shida walete pale, na Mungu wa mbinguni atawainua tena na atawasimamisha tena. Yes, ingia kwa TikTok account yangu, search Pastor Alex Julius Kazungu, Na utaweza kunipata pale na utazidi kuburudika na Yesu.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Alex.
Asante.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Nimeshukuru.